Mheshimiwa John Heche, habari za asubuhi.
Salama tu.
Samahani kwa kupigia muda huu. Hapa ni Morning Bantu ya ST Bongo TV. Lengo kubwa la kukupigia tulikuwa tunataka kufahamu sisi na watazamaji kwamba hadi hivi sasa kuna update yoyote mpya kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kipi ambacho kinaendelea hadi hivi sasa nyie kama viongozi wa Chadema ambacho labda mmefahamishwa na polisi?
Hakuna kitu chochote cha maana ambacho tumeshafahamishwa, lakini kwamba mwenyekiti alikamatwa jana jioni saa 12 kwa fujo kabisa. Baadaye usiku alisafirishwa kuletwa Songea mjini hapa. Wanaendelea kumshikilia mpaka sasa. Watu wengine wote waliokamatwa naye waliwawaachia bila masharti mengine yoyote, wakabaki na yeye.
Kuna mmepewa nafasi pengine labda ya kuzungumza naye, kwa maana ya kwamba labda wanasheria wenu wa chama ama viongozi ukiwemo wewe ambaye ni makamu wake, ama tangu amekamatwa hamjazungumza naye lolote, hamjapewa nafasi hiyo?
Jana usiku mawakili wetu waliweza kwenda pale kituo kikuu cha polisi Songea na waliweza kumuona. Kwa hiyo yuko hapo, yuko Songea hapo. Na kwa taarifa sasa ambazo tumezipata za toka kwa watu ambao ni watu wema tu humo ndani ambao hawakubaliani na mambo haya, tunaambiwa malengo yake ni kumfungulia kesi mbaya ambayo itamweka ndani muda mrefu, kesi za kubambikiza kama aliyowahi kubambikiziwa mwenyekiti Mbowe kipindi kile, walimpa kesi ya ugaidi. Kwa hiyo naambiwa kuna malengo ya kumwekea mwenyekiti kesi mbaya ili akae ndani muda mrefu na asiwepo kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati za kudai mabadiliko na mageuzi ya kiuchaguzi katika nchi hii.
Pengine John Heche, mmoja kati ya vitu ambavyo vinajadiliwa sana mitandaoni, wanasema kwamba pengine kuna vitu viwili, kauli ambayo aliitoa hivi karibuni ya kwamba pengine uasi ufanyike ili kupata mabadiliko, lakini wengine wanasema labda ni zile tuhuma ambazo zilitolewa na mwenezi wa CCM Amos Makalla kwamba nyinyi Chadema mna mpango wa kununua virusi ili kuzuia uchaguzi mkuu wa Oktoba. Haya unayaona kwa taarifa ambazo unazo?
Hivyo virusi vinauzwa wapi? Kama kuna mtu anaweza kujadili hivyo, basi akili yake ni tatizo kabisa. Virusi vinauzwa wapi duniani hapa, na vinauzwa shilingi ngapi, na procurement process yake ikoje? Ni mambo ya kijinga tu kabisa yani. Na hizi kesi hizi, kauli hizi, kwani kauli ngapi zimetoka dunia hii na nchi hii? Kwa kauli gani ambayo inaweza kutisha mpaka wakamate mtu na kujaribu kumpa kesi ya uhaini kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani? Na watawala wote wasioweza kujibu hoja, wasio na uwezo wa kujibu hoja za wananchi ndio wanatumia mbinu hiyo. Mandela walimkamata wakampa kesi ya uhaini kama hiyo hiyo, wakamuita na gaidi kabisa makaburu. Sasa sisi tunatembea katika nchi hii, tumekutana na matatizo mengi ya wananchi. Rasilimali zao zinachukuliwa kwa wingi. Tumekutana na maelfu kwa maelfu ya maroli yamebeba makaa ya mawe yanasafirisha kwenda nje, yanaenda kwenye bandari ya Mtwara na nyingine yanaenda kwenye bandari ya Dar es Salaam ili yapakiwe yasafirishwe kwenda China na India na maeneo mengine, wakati watu wanabaki maskini. Tumekutana na maelfu kwa maelfu ya watu wanalia kuhusu korosho, kuhusu mahindi yao ambavyo yamechukuliwa. Sasa hoja hizi wanashindwa kuzijibu, ndio wanatumia ubabe na nguvu na vyombo vya dola, kitu ambacho hakiwezi kabisa kuturudisha nyuma.
Na nyinyi mnachukua jukumu gani kwa hiki ambacho kimetokea? Kwa mfano ikitokea hicho ambacho wanasema kumweka ndani, itafifisha harakati zenu za kudai reforms na kuto kuruhusu uchaguzi kufanyika kama reforms haitafanyika, Mheshimiwa Heche?
Kila kilichosababisha wamkamate ni hicho, wanaamini kwamba wakimkamata harakati hizi zitafifia, kitu ambacho ni kujidanganya kabisa, kwa sababu fikra za wananchi wetu haziko hivyo. Ndio maana mikutano yao wewe unaona wanasomba watu mpaka na magari ya polisi Ili waweze kupata watu. Lakini mikutano yetu ni very organic, inatangazwa tu, watu wanajaa kwenye mikutano. Kwa hiyo kiu ya wananchi haiwezi kuondolewa na kumkamata Tundu Lissu. Hali ya wananchi ya kutaka mabadiliko haiwezi kuondolewa na kumkamata mtu yoyote, hata kumuua. Hali ya wananchi kutaka mageuzi katika nchi hii iko pale pale, na sisi wala hatuwezi kurudi nyuma. Leo tutafanya mkutano Songea mjini kama ilivyopangwa, tutazungumza na wananchi na mikutano mingine yote itaendelea kama ilivyopangwa.
Kuna taarifa tuliona juzi, kuna baadhi ya maeneo mmezuiwa kufanya kwenye viwanja, waliwazuia, katokea watu wakaenda kufanya kwenye nyumba ya mtu kufanya mikutano na sehemu nyingine. Bado ni mbinu zile zile ambazo nyie mnadhani za kuwafifisha kufanya mikutano, au pale mliambiwa kuna changamoto nyingine ambayo ilisababishwa na hilo?
Hakukuna changamoto yoyote, ni uhuni. Nchi hii kila mtu anafanya mambo yake ili anafikiri akifanya. Kumekuwa na tabia tangu 2015, mtu anayeonea wapinzani wengine wamepata nafasi kwa kufanya wamepata vyeo. Kingai ambaye alimbambikizia mwenyekiti Mbowe kesi, baada ya pale alipandishwa cheo na wengi wamepata vyeo kwa kuumiza wapinzani. Impunity inakuwa ya juu sana katika nchi hii. Ndio maana hata mtu anayesema sasa tuende kwenye uchaguzi katika mazingira haya, sasa inabidi hata watu waendelee kumshangaa zaidi, kwa sababu hebu fikiria hawa watu wao wanafanya mikutano nchi nzima. Huku tuliko alikuwepo Nchimbi, amefanya mikutano kote, hujasikia kitu chochote kimetokea. Makara amepita kote tulikopita. Mzee Wasira naye yuko barabarani. Rais Samia tangu aingie madarakani kila siku anafanya kampeni, ni kampeni tu, ni kampeni. Ndio maana kila kitu utasikia sui bondi za Samia, sui nini za Samia, ni kampeni tu, kampeni tu, miaka yote kampeni za uchaguzi. Sisi tumeingia barabarani leo ni siku ya 10 na kitu tu, tayari unaona pale.
Morning Bantu.